Baada ya kile ambacho kilikuwa kimetokea kwenye siku ya kuzaliwa ya Wema Sepetu, baada ya mama yake mzazi kuweza kuzungumza mengi kwa uchungu kabisa na kuyaweka wazi na hadharani kabisa, jambo ambalo limeibua maswali mengi na mijadala mingi sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Wema Sepetu anaishi na Whozu lakini hawajapata baraka za wazazi, na hivyo mama yake amesema kuwa walipaswa waende kwake kwenda kupata baraka zote, kwa sababu mtoto ni baraka na baraka za wazazi huwa zinasaidia sana kwenye maendeleo ya kila kitu. Sasa Wema Sepetu bwana, baada ya kile ambacho kimetokea, alikaa kimya kwa muda mchache, na baada ya kuweza kukaa kimya, basi akaweza kuja kivingine na kulipuka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika ujumbe mzito sana. Sasa mtazamaji, ili nisikumalizia ladha, basi naomba nikusomee kile ambacho Wema Sepetu ameweza kuandika hapa, na nukuu: nia na madhumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. In short, shughuli yangu iliharibika sana, lengo langu halikutimia. Nimejitahidi kufanya kitu kizuri ambacho kingenifurahisha sana siku ya birthday yangu, ila haijakuwa. Najisikia vibaya sana. This was the worst birthday party of my life and nahisi sitokuja fanya party tena kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu, ila kila kitu kinatokea kwa sababu. Ndio maana acha tu niseme alhamdulillah. Had to take that off my chest. Ningekaa kimya ningekufa. Akaweka emoji za kusikitika. Mwisho wa kunukuu. Sasa haya ni maneno ambayo Wema Sepetu ameandika, ni makali kwelikweli kutoka ndani ya moyo wake, kwamba hiki kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwenye birthday yake ya mama yake kuweza kuzungumza vile vitu hakikuweza kumpendeza, na amesema kuwa hatokuja kufanya tena sherehe yoyote kwa sababu ilikuwa ni siku ya pekee ya kuweza kuiandaa kwa ajili ya kufurahi na marafiki zake, ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wameweza kufika pale, na kitu ambacho kimetokea pale basi ndio kama hivyo ambavyo kimetokea, na Wema Sepetu hajaweza kupendezwa nacho. Lakini hii labda tunaweza kusema kwamba ni hali ya hasira Wema Sepetu kuweza kuandika hivi, lakini jambo ambalo sisi kama ZTV tunahakikisha unalipata vyema kabisa ni kuweza kusubiria kuona ni kwa namna gani jambo hili litakwenda viral zaidi, kwa sababu kitu ambacho kinatokea hapa naamini kabisa watu watakuwa wamekiona na mijadala itazidi kuwa mengi sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo mpaka sasa hivi kuna comment nyingi ambazo Wema Sepetu amezipata juu ya kile ambacho amekifanya kwenye kuandika ujumbe huu. Wengi wako positive na wengine pia wako negative, kwa sababu yote ni maoni ya watu, lakini jukumu letu kama ZTV ni kukupa taarifa zote moto moto. Basi cha muhimu kabisa usiache kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.